Ama CRDB, chukua maisha yako uende ukafurahie. Lakini kwa wale ambao wana mpango wa kwenda uwanjani tarehe 2 ya mwezi wa 3, tiketi ziko hapa. Nunua tiketi yako, twende tukatimize mipango yetu ya siku ya Jumamosi.
CRDB na wakubali.
Hauna baya.
CRDB na wakubali.
Hauna baya.
CRDB na wakubali.
Hauna baya.
Aje mwingine ajishaue tu. Aje mwingine ajishaue tu. NB na wakubali. NB na wakubali. NB na wakubali. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zanguni, tarehe 2 mwezi wa 3 kunako dimba la Benjamin Mkapa, Simba tunakwenda kwenye maisha yetu. Naposema maisha yetu, maana yake ni kwamba tunakwenda kufanya tuliozoea kufanya siku zote. Simba Sports Club tarehe 2 ya mwezi wa 3 tunakwenda kuingia robo fainali ya 4 katika ligi ya mabingwa Afrika, robo fainali ya 5 mfululizo ya michuano ya CAF. Kwetu sisi Simba Sports Club hivi ni vitu vya kawaida mno.
Mwaka huu ataisoma unyama mwingi. Mwaka huu ataisoma unyama mwingi. Mwaka huu ataisoma unyama mwingi. Ataekanyaga tunampiga tunakusanya maokoto, ataekanyaga tunampiga tunakusanya, ataekanyaga tunampiga tunakusanya. Mwaka huu ataisoma unyama mwingi. Mwaka huu ataisoma unyama mwingi. Ataekanyaga tunampiga tunakusanya maokoto, ataekanyaga tunampiga tunakusanya. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Sisi tumezoea kuingia robo fainali na tumezoea kucheza robo fainali. Hatujawahi Simba Sports Club tangu tumeanza kampeni yetu kwenye michuano ya kimataifa kuishia hatua ya makundi. Mara zote ambazo tumecheza mechi kama hii dhidi ya Jwaneng, Simba tumepata ushindi na tumekwenda hatua ya robo fainali. Tunakumbushana tu, tulimfunga AS Vita bao 2-1, tukamfunga tena AS Vita bao 4-1, tukamfunga Gendarmerie bao 4-0, tukamfunga Horoya bao 7-0. Hizo ni robo fainali 4 ambazo mnyama alicheza, ambazo mnyama aliqualify, na tulifuzu kwenye mechi kama hii, mechi ya mwisho, mechi ya maamuzi, mechi ya kufa na kupona, mechi ambayo ukifungwa ama ukipata sare umeng'oka. Mnyama kwenye mechi kama hizo 4 tumeshinda mechi zote, na tena ni ushindi wa kikatili. Mnyama tukaenda robo finali. Tulimuua AS Vita wa moto, tulimuua Gendarmerie, tumemuua Horoya. Hatuwezi kushindwa kwa namna yeyote ile kwenda kumuua Jwaneng Galaxy.
Hatari balai, lazima nyonyoke.
Kwa hiyo ndugu zanguni, Jumamosi tunakwenda kufanya tuliozoea kufanya. Simba Sports Club anapoitaka robo finali, hakuna timu nyingine yeyote ya kumzuia. Hata timu zote za dunia zikatengeneza kombaini ya kucheza na Simba, hawana uwezo wa kutufunga tunapoitaka robo finali. Sembuse Jwaneng Galaxy. Ndugu zanguni, Jwaneng amekuja wakati mbaya, wakati ambao mnyama anaitaka robo finali ambayo ni maisha yetu ya kawaida, lakini wakati ambao mnyama anataka kulipiza kisasi. Sote tunakumbuka mwaka 2020 namna ambavyo tulishindwa kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa sababu ya mtoto mdogo Jwaneng. Sasa muda wake wa kulipiza machungu yetu umefika.
Ni Jumamosi ya tarehe 2. Iwe iwavyo, inyeshe ikauke, iwe mchana iwe usiku, Jwaneng Galaxy hapo Benjamin Mkapa anakufa kifo kibaya.
Lazima
Iwe jua iwe mvua, lazima tuwaue. Iwe jua iwe mvua,
lazima tumnyoe.
iwe jua iwe mvua, lazima tuwaue.
Mama.
Iwe jua iwe mvua, iwe jua iwe mvua, iwe jua iwe mvua.
Hatari.
Woyo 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 woyo.
Njoo ununue tiketi, tiketi zipo.
Jamani, Galaxy watia huruma sana. Jamani, Galaxy wanatia huruma sana. Nakwambia Jumamosi watapata tabu sana. Oh, Jumamosi sana, nasema Jumamosi watapata tabu sana. Sema Jumamosi, nasema Jumamosi. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Tunahitaji kulipiza kisasi kwa Jwaneng na Simba Sports Club. Hatuwezi kupoteza kwa timu moja mara mbili, hilo lazima liwe wazi, na ndiyo maana Wydad alitufunga nyumbani kwao bao 1-0, akaja kwetu tukamfunga goli 2-0. Hiyo ndiyo Simba Sports Club. Ukiifunga leo inakufunga kesho. Hatuwezi, na hakuna timu yoyote Afrika hii inaweza kumfunga Simba back to back. Alitufunga 2020, umefika muda wa mnyama kulipiza kisasi. 2024 Jwaneng Galaxy tunakwenda kumfanya vibaya kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tuna hasira mbili. Ya kwanza tunataka kulipiza kisasi, na hii ni hasira ambayo tumedumu nayo kwa muda wa miaka mitatu. Lilitukaa hapa rohoni, limetukaba. Muda wa kumtemea nyongo Jwaneng Galaxy umefika. Tunakwenda kufanya vibaya, na hasira ya pili tuliyokuwa nayo tunaitaka robo fainali. Robo fainali sisi ni maisha yetu ya kawaida, na lazima twende robo fainali. Hatujawahi kupoteza mechi hii na hatuwezi kupoteza kwa timu ya Jwaneng Galaxy ambayo inaburuza mkia kwenye kundi letu.
We Simba sio paka, Galaxy usiniogope. We Simba sio paka, Galaxy usiniogope. Usiombe kutane na akikuacha ukachinje kuku, usiombe kutane naye. Usiombe kutane naye akikuacha ukachinje kuku, usiombe kutane naye.
Mama.
We Simba sio paka, Galaxy usiniogope. We Simba sio paka, Galaxy usiniogope. We usiombe kutane naye, kiwacha ukachinje kuku, usiombe kutane naye. Usiombe kutane naye. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Akimaliza Faida Asumani, njoo ununue tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumnyoa Jwaneng Galaxy. Tiketi ziko pembeni ya hema ili la VIP hapa. Njoo ununue tiketi yako shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 30,000. Hata kama hauna ile kadi ya N kadi, njoo watakuhudumia. Bila kuwasahau CRDB Benki wapo, watakuhudumia. Ukimwona mtu wa CRDB Benki mwambie nataka kadi ya ushabiki wa Simba Sports Club. NMB Bank wapo. Karibu Ahmed Ally, endelea kumwagika.
Kwa hiyo ndugu zanguni, tumekuja hapa Keko maduka mawili, kwanza kuwatoa hofu. Wapo wana Simba wengi wana mashaka mashaka, wapo wana Simba wengi wameingia na ubaridi, lakini tuwaambie tu ya kwamba Simba Sports Club, na ndiyo maana tukaanza kukumbushana vita ngumu ambayo tumewahi kuipitia na tukafuzu, sembuse vita hii nyepesi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Maandalizi yalianza kufanyika, maandalizi yanafanyika na yataendelea kufanyika, na tutafanya kila kinachotakikana, tutafanya kila kinachowezekana, Tutafanya kila ambalo liko ndani ya uwezo wetu ili mradi Simba ipate ushindi siku hiyo, na hakuna ambacho tunashindwa kufanya Simba Sports Club tunapohitaji ushindi siku hiyo. Chochote kiwe ardhini, kiwe mbinguni, kiwe chini ya bahari, mnyama Simba Sports Club tuna uwezo wa kukifanya na tukapata ushindi.
Hata hatumwachi.
Jumamosi Jwaneng Galaxy anapotea vibaya mno.
We Galaxy nani eti leo nitishe mie? Galaxy nani eti leo nitishe mie? Anataka kunizuia mie. Galaxy umekuwa lini? Nataka kunizuia mie. Anataka kunizuia mie.
Wewe
Anataka kunizuia mie.
hata
Huo mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
njoo ununue tiketi. Tiketi bado zipo kama mnavyoona katikati ya uwanja, ulinzi na usalama huko kama huko ilivyo Lupaso.
Kibali chukua.
Njoo ununue tiketi hapa, tiketi zipo pembeni ya jukwaa la wakubwa walipokaa. Basi watu wa N-Card wapo, watakuuzia tiketi yako shilingi 5,000, 10,000, 20,000 na 30,000. Bila kuwasahau NMB Benki wapo kwa ajili ya kukuhudumia pamoja na CRDB Bank. Karibu Ahmed.
Asante Mwakitalima, na bila shaka ulinzi uko madhubuti. Kamanda Mudi yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mipango inakwenda madhubuti
Na Manyanya yupo naye, mnyama damu.
na Manyanya yupo.
Afande Manyanya yupo naye.
Kwa hiyo wanasimba tuko salama, na kama kuna mtu ataleta fyoko fyoko, tunamwanzia sisi wenyewe, alafu tunamkabidhi kwa makamanda. Asante.
Tunafungulia dogi. Tunafungulia dogi.
Hii nchi ni ya kwetu, Simba Sports Club. Wewe ushawahi kuona wapi hamasa ya timu ikasimamiwa kiulinzi na mkuu wa kituo? Sio jambo dogo. Hiyo ndio Simba Sports Club. Sasa ndugu zanguni, siseme tu kwamba tutafanya lolote linalowezekana, na tuwaahidi na kuhakikishia wanasimba chochote kilichopo ndani ya uwezo wetu, kiwe kinapatikana hata chini ya bahari, tutakifanya ili mradi Simba iende robo fainali. Watu wanafanya kazi tangu wiki hii imeanza, na amesema hapa katibu wa Temeke, unaona viongozi wa Temeke ni wachache, watu wako msituni hivi sasa wanatafuta ushindi, na tarehe 2 ni kwenda kumalizia kazi tu.
We